Imetambaa sana kwa mtandao na tumetafuta pasta aweze kutuambia tuweze kuongea na yeye na tuko na
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome.
ya pasta, karibu utuambie majina yako.
Asante sana, naitwa Pastor Israel Yohana, na ukitaka kuniita Apostle Israel Yohana, ukitaka kuniita Bishop, ukitaka kuniita nabii, hiyo yote ni sawa, kwa sababu yote yanafanya kazi kwa utukufu wa Mungu.
Mhm,
Yes, so nashukuru kwa siku ya leo ambayo Mungu ameifanya.
mhm,
Ya si mara ya kwanza kuwa hapa, na labda sio mara yako ya kwanza kuniona, labda umeniona katika channel kadha wa kadha.
mm, mm,
Na siku ya leo pia niko hapa kwenye Ivano TV. Labda uliniona kwa Jackson TV, ama ukaniona kwa Shakwila Show, ama ukaniona kwa Pasho TV, ama ukaniona kwa Martin Dean TV, ama Fay Official TV, ama kuna nyingine inaitwa Fay D TV, ama nyingine sijui inaitwa laga nani.
mm. Ama Fay Official TV. Yes. Mm.
Kuna nyingi sana, ziko nyingi.
Ziko mingi.
Tuko Citizen
Tuko Citizen, na kadha na kadhali na kadha wa kadha.
kadha wa kadha.
So siku ya leo nafikiri kabla tuongee, unajua kuna mambo ya kwamba tunapoongea tusije tukaingia kwa mwili sana, natanguliza na Mungu.
So, mhm. Yes, kweli.
Baba, katika jina la Yesu nalinua jina lako ambalo limetukuka, lina nguvu na mamlaka, na kabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako anapotazama. Bwana majeshi, asituelewe vibaya Bwana majeshi, akaweze kufungua macho ya roho na akajue jinsi unavyonena kuhusu makanisa na kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea. Bwana majeshi, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina.
Amen.
Yes.
Sasa pasta, kuna hii story imetambaa sana pale kwa mtandao ya Pastor Kanyari. Ukiangalia Pastor Kanyari tangu aingie pale TikTok, TikTok imemchukua hiyo mashetani ya TikTok imeingia kwa Pastor Kanyari, akasahau kwamba yeye ni mchungaji, kuna watu wanamtegemea. Pastor Kanyari vituko zenye anafanya pale TikTok, ningependa utuambie zinafaa kwa nini pasta kama huyo, ama anafanya vitu yani vitu zenye anafanya ni vitu zingine hata hazieleweki, ni za dunia. Unaweza iongelea hiyo story?
Okay, kuna kitu ambacho mimi ninachojua kabisa.
Mhm,
Maanake sisi ni barua, kama wachungaji sisi ni barua, na barua inategemea jinsi ambavyo imeandikwa, na kile kilicho ndani ya barua husomwa vile kilivyo.
mhm,
Na jambo la kwanza, kwa sababu unakuta kwamba Mungu alituita sisi tuwakilishe mbingu, na alipotuita akatujaza maneno yake na akatupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
mhm.
Roho Mtakatifu huwa anatuongoza na kile ambacho tunafaa kusema. Hatupai kusema maneno yetu, lakini tuseme yale maneno ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni Roho na wote wanaomwabudu humwabudu katika Roho. Kwa hivyo mchungaji yeyote anapoongea lazima aongozwe na Roho wala si mwili. So tunapoangalia kwamba jambo la kwanza, mimi nikiwa mchungaji nikiingia kwenye TikTok nafaa kuzungumza yale mambo ya Roho Mtakatifu ameniongoza nizungumze katika TikTok. Nafaa kuwahubiria watu wapate kuokoka, nionyeshe watu njia ya kweli, wala nisiwapotoshe. Maana yake Biblia inasema kwamba ole wake atakayempotesha huyu mdogo atawekewa jiwe na atupwe baharini. So tunapoangalia mambo ya mwenzetu anayofanya mahali pale, mimi sikumjaji ama nini, lakini mimi nashagaaga ni kama akili iliruka ama ni shida gani? Nafikiri kidogo ambao mko karibu na Kanyari ni vizuri kabisa mnaweza kumchunguza, muangalie kama kabisa akili yake iko timamu. Na unajua jambo la kwanza, unapoanza na roho, kuna kitu kibaya sana kama kuanza na roho na umalizie katika mwili. Ni heri mtu aanze katika mwili na amalize katika roho kuliko kuanza na roho na umalizie katika mwili. Kuna mtu alitoa kidhaa alisema ulianza kwa roho ukamalizia na mwili, kwa nini? Kwa sababu yule mtu alianza kwa roho kabisa. Kuna wakati ambao Kanyari watu walikuwa wanamfuata wakiona ni mtu wa kiroho kabisa, lakini sijui ni nini kilimuingilia huyu ndugu Kanyari.
Na kwa kweli mimi, hata mimi mchungaji, sifurahii mambo ambayo Kanyari anayofanya kwenye TikTok. Maana kabisa hayo si mambo ya kiungu kabisa. Kwa sababu jambo la kwanza, kukaa na mashoga ndiyo kwamba Yesu alioshwa miguu na kahaba, Lakini unakuta yule kahaba alipomuosha Yesu, jambo la kwanza yule kahaba arudi akasamehewa dhambi zake. Maana yake popote Yesu alipoenda alitenda mema. Yesu alikuwa anakuta watu ambao wana pepo anawatoa. Yesu alikuwa anakuta watu wanaoponya, wanaokoma anawaponya. Kwa hivyo ingekuwa kwamba Kanyari anapata mashoga anawaombea, anawahubiria, wanaokoka na anaenda kuwabatiza. Anapata makahaba anawahubiria, wanaokoka na anaenda kuwabatiza. Lakini nachoona kwamba hao ndio wanamubatiza, si hao anawabatiza. Maana sasa anapoingia ndani yao anaongelea ushoga, anarudi anasema kwamba mimi sijui ndio mkubwa wa mashoga, kwa hivyo sasa fanyeni hivi, nyinyi bora mtume sadaka kanisani. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Sauli. Sauli alipotumwa na Mungu kwamba aende akaue Maleki na kila kitu ambacho kilikuwa mahali pale, yeye alienda akaua Maleki na akachagua wale kondoo wanono wanono na akaweza kulete. Na Mungu akamuuliza hivi, kilicho cha muhimu ni sadaka ama ni kutii Mungu? Lakini naona Kanyari ako after sadaka. Ako after sadaka ya mashoga, ako after sadaka ya makahaba, ako na after sadaka ya mahao masenge na watu aina yote, ako after sadaka yao. Anasema mimi natetea masenge mashoga na masenge, nyinyi endelee tu kufanya nini yenu, hiyo ni sawa, wewe sijui kanini, sijui nini nini, sijui ati nini nini, sijui ni kubwa, sijui nini nini. So unashangaa mambo mengine kutoka katika kinywa cha Mungu, unakuta kabisa mtu ako ndani ya mwili kabisa, si roho, hiyo ni mwili. Na jambo la kwanza lazima mjue kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa na Mungu na akamwacha Mungu. In other way, Kanyari ali backslide. Kanyari bado hajaokoka. Kanyari ali backslide. Hayuko pale. Na unakuta kwamba Biblia inasema kwamba mtu akimwacha Mungu na backslide. Unasikia? Inamaanisha kwamba sehemu yake anapoacha Mungu na backslide, So unakuta sehemu yake ya wale mapepo wengine ambao walikuwa ndani na wakaondoka, na wanakuta nafasi iko free, wanaenda wanachukua wenzao, wanakuja wakiwa 14. Kwa hivyo wanakuwa wabaya sana, yule mtu anakuwa mbaya sana kuliko venye alikuwa mwanzo.
Mwanzo.
Kwa hivyo unapoangalia kama Kanyari saa hizi, Kanyari ni mtu ambaye ako na mapepo mengi sana. Maana yalipotoka yale ya kwanza na akarudi tena, akarudi kwenye dhambi, yakarudi yakakuja hata yake si 14, lakini labda 48 ama zaidi. So unapokuta huyu mtu anapoongea, mambo anayoongea ni mambo hata mtu ambaye hajaokoka hawezi ongea. Mambo yanayotoka katika ulimi wake si mambo ya kiungu. So nafikiri pale mahali ambapo muko katika ulimwengu mzima wa Kenya, nawaambia kwamba muombee Kanyari. Ombeeni ndugu Kanyari aweze kumrudia Mungu, kwa sababu Kanyari sasa amemwacha Mungu. Kanyari amewacha njia za Mungu. Kanyari ameacha kuhubiri injili ya Mungu. Kanyari sasa yuko mahali pale pa tap tap na tuma lion, tuma giraffe, tuma na nini, eh? Hiyo ndio nataka. Kuna kitu ambacho nitawaambia kwamba watu walipoitwa katika nyumba ya Mungu, kuna wale Yesu alijiita, kuna wengine walijiita, na waliojiita wanafanya mapenzi yao, na walioitwa na Mungu wanafanya mapenzi ya Mungu. Tunapoangalia mtu kama Kanyari, Kanyari yeye ni mfanyabiashara, na mfanyabiashara huendanga sokoni na kile kitu ambacho kiko sokoni. Wakati wa cabbage anamwaga cabbage sokoni. Wakati wa paipai anamwaga cabbage cha paipai sokoni. Msimu wa maembe anamwaga maembe sokoni. Msimu wa nini wa machungwa anamwaga machungwa sokoni. So unakuta Kanyari alikuwa na msimu wake ulikuwa ni wa 310. Nafikiri msimu wa 310 ulipita na wakati. Na walipo msimu wa 310 ulipopita na wakati, nafikiri sasa aliangalia Na akaingia kwa hii ingine hii ambayo ni ya kamari ya kwa TV, tuma shilingi 50 nikutumie 50,000, tuma shilingi 30 nikutumie 30,000. So na watu wanapotuma hawatumiwi, ila sasa tu wale ambao unakutaga anaweka mtu kama Ivano hapo, anamweka hapo kando ya TV na nini na anajifanya anapiga simu halo halo halo, alafu anambia unanisikia, na Ivano anajibu halo halo, unanisikia, na Ivano anajibu. Hebu niambie ulipocheza ile mchezo ulisikia namna gani? Na nabii, nilipocheza ile mchezo nimekula shilingi 50,000 na mimi nimekuwa nikicheza mara mingi na nimekuwa nikikula zaidi. Kwa hivyo hata na wewe ninakushauri uendelee kucheza. Hiyo ni kamari. Na Mungu amekataa gambling. Kwa hivyo wewe ambaye unacheza gambling kwenye TV, ujue kwamba Mungu amelaani kitu inaitwa gambling. Mungu amelaani kitu inaitwa gambling. Na ma TV zote ambazo zinafanyanga gambling wanaenda kinyume na Mungu. Iwe ni Sifu, iwe ni Shifu TV, iwe ni TV gani ambayo tunakutana pale unasema kuna mchezo unaendelea hapa, tuma shilingi 20 ukule nini, iwe ni TV gani, kuna mchezo unaendelea hapa, tuma shilingi 50. Hiyo yote ni gambling. Hao wote ni mikora. Hao wote ni majambazi. Kwa hivyo kama unatazama TV kama hizo, ninakusihi kuanzia leo acha kutazama TV kama hizo. TV ziko nyingi, sizifanyie campaign. Kuna TV kama Kingdom TV, mimi hata sina, mimi si wa Kingdom TV, lakini kama Kingdom TV ukiangalia tangu asubuhi mpaka jioni utakuta ni Mungu peke yake anahubiriwa. Ukitoka pale kuna hii TV nyingine hii ya anaitwa Apostle nani huyu wa Nakuru anaitwa Apostle John William. TV yake inaitwa MBCI. MBCI ukiingia mahali pale ni mahubiri na neno la Mungu peke yake. Ukiingia mahali pale kuna hii TV ya nani ya Harrison inaitwa nini?
Ng'ang'a.
Si
Sasa TV.
Harrison Ng'ang'a.
hapana, sasa wacha na si sasa hii ni Harrison Ng'ang'a, kuna Harrison Ng'ang'a na kuna Maina James Ng'ang'a.
Oh.
Kuna TV nyingi, kuna Family TV, unaweza ingia pale kwenye Family TV. Sikiliza neno la Mungu kama unataka kusikia neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu utalipata mahali pale. Kuna TV nyingi, kuna Faith TV, ingia mahali pale sikiliza neno la Mungu. Lakini TV za majambazi za wakora wachana nazo. TV zote ambazo unasema kwamba kuna mchezo unaendelea hapo, hiyo TV kaa mbali nayo. Kaa mbali nayo katika jina la Yesu. Maana TV kama hiyo ni ya wakora, ni ya majambazi. Sehemu zote zinazofanywa gambling, hiyo ni kwa redio, hiyo ni gani, yote Mungu amekataa, amelaani kitendo cha gambling. Na unakata hata mtu mwenye alifundisha hao watu wote ni Kanyari.
Ya, na pasta tu niko na swali. Tukiingia kwa Pastor Kanyari, Pastor Kanyari tumeona kwamba ameweza kusema yeye ako na 45 years na hataki kuoa age yake, yeye anataka utu tusichana tudogo tudogo age yetu ya 25 years. Wewe uko na maoni gani kama nini, kama pastor unaweza mwambiaje kama Pastor Kanyari pale?
Jambo la kwanza, Pastor Kanyari hajakosa mwanamke kwa kuoa, lakini kile ambacho kinachoendelea na Pastor Kanyari ni wale wa kuonja na kuacha, kuonja na kuacha, kuonja na kuacha, kuonja na kuacha. Na kama uko pale pale uonje na Kanyari na kuacha, shauri yako, kwa sababu Kanyari si mtu wa kuoa. Kanyari ni ile mbegu ya kuonja na kuacha, kuonja na kuacha. Unataka kuniambia Kanyari ni pesa amekosa? Kanyari ni mtu very handsome, akitaka mwanamke leo atachukua. Kwa hivyo shida yake ni moja tu, ni akipata na mwanamke atalala, aonje venye ana nini, amwache aende kwa mwingine. So hiyo ndio shida yako nayo. Na unakuta kwamba kuna shida moja ya yule mwanaume ambaye amezoea kulala na msichana huyu, alale na huyu, kisha alale na huyu, kisha alale na huyu. Yule mwanaume anakuwa na maroho ya umalaya mingi sana. Yule mwanaume hata ukilala na yeye hata nao unaanza umalaya, kwa sababu kuna roho ambayo ndani yake ambayo inafaa atenganishwe nayo. Kwa hivyo jambo la kwanza, Kanyari kabla aende aowe, kwanza atenganishwe na roho inaitwa ya umalaya. Na sijui kwa nini anapenda sana kukaa na mashoga, lazima pia aangaliwe mzuri, kama labda kuna ushoga ndani.
Pastor, unajua pastor alisema wasichana waache kutembea, waache kuvaa panti.
Pastor aliweza kusema wasichana wasivae panti, wasichana wasivae bra, wasichana watumie okra water, sijui ndio wakuwe wazuri. Yaani aliweza kuongea mambo mingi pale, na ukiangalia ile maneno Si maneno mchungaji anaweza ambia, anaweza address wasichana pale.
Nafikiri kitu kimoja ambayo anasema kwamba na mtu kama Kanyari, nao Kanyari is a madman. Nao sasa kwamba nao Kanyari is a madman. Na narudia tena, Kanyari is a madman. Unayenitazama hapo unasema Kanyari is a madman.
Sasa umuogopi ukisema hivyo.
Is not a servant of God. Kanyari is a madman. Mtu mwenye anaambia wasichana watembee bila chupi ni mtumishi wa Mungu. Is a madman. Kanyari anahitaji deliverance. Kanyari anahitaji kuombewa, arudi kwa Mungu. Anahitaji ukombozi wa hali ya juu. So sidhani hata nyinyi naombea, wanaonea huruma sana, mnakaa pale mnasikiza Kanyari, mtu ambaye ni mad, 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 mad person. Ni mtu anahitaji kurudia Mungu. Ni mtu ambaye anahitaji Mungu kabisa. Eh? Yaani unasikiaga vile nimesema kwamba mtu anapomwacha Mungu na arudi huko nyuma, mapepo wanaoingia ndani yake ni wengi sana. Mtu kama huyo hata sijui anahitaji deliverance ya namna gani? Hapana, lakini anahitaji amrudie Mungu. Naona kama mahali pale, tafadhali tafuta mchungaji wa kuangalia. Achana na Kanyari. Kanyari is a madman. Kanyari ni mtu alipotea kitambo, ni mtu hajui kitu anachofanya. Sisemi uje kwangu, wachungaji ni wengi. Kaa chini, ukitaka kuenda kusonga mbele, kaa chini. Kuna watumishi wa Mungu, tazama watumishi ambao watakubariki kiroho. Tazama watumishi wa Mungu ambao watakufanya uendelee. Wewe unapomtazama kile kiko ndani ya Kanyari kinakuingianga wewe. Unapokaa pale unacheka cheka, ile roho yako ndani ya Kanyari ataingia ndani yako. Ujikuta tu umekuwa kama Kanyari. Jambo la kwanza, Kanyari alipojaribu biashara ya 310 akaona haiendi vizuri, akaona kuna ingine ambayo imetokea siku ya tap tap, tuma lion, tuma nini. So alipoenda pale na akatumiwa lion, na kuna wakati nilisema kwenye TikTok, mniangalie vizuri, nilisema kwenye TikTok clip ambayo ilitrend dunia mzima kwamba ole wake ambaye atakubali kutumiwa zawadi na mtu anaitwa King Roso. Na Kanyari ndiye alikimbia pale kwanza kutuenda kutumiwa King Roso, hiyo na zawadi na King Roso. Kanyari alitumiwa lion, na tangu akule hiyo lion, ukiangalia akili ya Kanyari sasa haiko mzuri. Tangu atumiwe lion hayuko sawa kabisa, hayuko sawa kabisa, hayuko sawa. Na saizi yeye anasema kwamba yeye ndio king wa saizi, yeye anasema yeye ndio king wa TikTok.
Mm.
Nataka mupatie Kanyari, ninataka mpatie mwaka moja, si muda mrefu. Nataka tu mpatie Kanyari mwaka mmoja, muone nini itatendeka. Yeah. So nimemaliza, sina jambo lingine la kuongea.
Okay, Pastor, watu wakitaka kukupata watakupata wapi?
Mimi nipigie simu, niko kwa mitandao yote, niko YouTube kila wakati. Nafikiri niko channel nyingi sana. Na mimi huwa siogopi kuita dhambi dhambi. Dhambi iitwe dhambi.
Dhambi.
Watu wamtafute Mungu, si watu. Tafuteni Mungu, si watu. Mimi sikuambii fuata Pastor Israel, fuata Mungu. Chukua kilicho kizuri ndani ya Pastor Israel kikusaidie. Kilicho kibaya achana nacho. Na mimi siambiagi watu kilicho kibaya, nasema kile Mungu amewacha ndani yangu. Maana kama uko mahali pale na ungetaka maombi, tuombe na wewe. Labda ungetaka kupokea Yesu, labda hata TikTok ime brainwash mawazo yako, hakuna kitu kingine unaonanga, naweza kuombea pia uweze kumpokea Yesu. Kama wewe ni mgonjwa unanitazama, kama kuna shida ambayo inakuandama pia unaweza kunipigia nikupatie mwelekezo. Labda kwenu mmevamiwa na uchawi, maisha yako ni maisha ambayo haeleweki, hauna ndoa, maisha hayasongi mbele, hakuna kitu najaribu katika maisha yako kinaenda sawa, nipigie simu, tutaomba na wewe. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Thank you, Pastor. Ivano, utasema aje?